Mtazamaji wa ITV, karibu sana katika kipindi chetu cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kama kawaida kinakuletea mfululizo wa makala mbalimbali za kilimo, lakini vile vile makala za ufugaji. Tuko mkoani Iringa na hii leo tuko katika wilaya ya Kilolo. Tumewatembelea kampuni hii ya Rutuba ambao wao wanajishughulisha na masuala mazima ya ukulima wa mahindi kwa ajili ya mbegu, lakini vile vile ukulima kwa ajili ya mahindi ya chakula. Shamba ni kubwa kweli kweli, tumeelezwa hapa lina hekari takribani 1500. Yapo maparachichi, lakini vile vile zipo ngano humu, lakini pia wana ng'ombe wa maziwa. Hii leo tutajikita zaidi kwenye kilimo cha mahindi kwa ajili ya mbegu. Upande huu ni mahindi kwa ajili ya mbegu, lakini upande ule ni mahindi kwa ajili ya chakula. Hiyo ndio Shamba Lulu na mimi ni Jacqueline Slem, ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Na mtazamaji, kama nilivyokueleza, tuko katika wilaya hii ya Kilolo. Kampuni ni kampuni ya Rutuba Tanzania Limited ambao kwa mtizamo tu kazi kubwa imefanyika hapa, lakini nitazungumza moja kwa moja hapa na msimamizi wa mashamba haya, lakini leo atatufunza kuhusiana na kilimo cha mahindi kwa ajili ya mbegu, lakini vile vile kilimo cha mahindi kwa ajili ya chakula. Bwana mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hongereni sana.
Asante sana.
Ukitizama hivi unajisikiaje mwenyewe kama msimamizi?
Kwa kweli najisikia fahari sana.
Hey.
Yes.
Mtazamaji anatamani kufahamu, na tunaweza tuanze na mahindi kwa ajili ya mbegu. Tuanzie kwenye uandaji wa mashamba, inakuwaje? Kwa nini mahindi ya mbegu mnayatambuaje na vitu kama hivyo? Tukianzia hapo.
Nashukuru sana Jacqueline Silem. Karibu sana Rutuba. Mahindi ya mbegu kwa Rutuba tuna ekari 715. Tunalima aina kama tatu za mbegu, nambari 403, 419 na 513. Kiukweli kazi kubwa inafanyika. Mahindi ya mbegu usione jinsi yalivyo hivi, ni kazi kubwa sana inafanyika tangu kwenye maandalizi ya kwanza kabisa. Tuna kawaida ya kupanda bila kulima, siri kubwa ya hili shamba, na pia tuna utaratibu wa kumwaga chokaa ili kuweza kumudu mbolea ifanye kazi vizuri. Nisiende mbali sana, haya mahindi kuna aina ya dume na jike. Kama uonavyo, unakuta kuna laini hizi hazina kitu, hizi hapa zina majike. Haya ni majike yenyewe ambayo yameweza kuchavushwa na laini hizi za dume. Haya mahindi yana kawaida ya kutolewa mbelewele, maana yake yaweze kuchavushwa na dume. Dume ikishamaliza kazi ya uchavushaji, tukishakuwa tumejiridhisha ukaguzi umekaa vizuri kabisa, tunakata. Mwisho wa siku haya mahindi kama unavyoona yanaendelea na malezi ya mwisho, tunategemea kuvuna kuanzia mwezi wa 10.
Mtu anaweza kajiuliza swali kwa sababu hii ni tayari mmeshayaotesha. Mnajuaje wakati wa upandaji kwamba haya yatakuja kuwa dume, haya yatakuja kuwa jike, na pengine umbali namna mnavyoweka viwango vile, hii imekaaje?
Nafasi zetu kati ya mstari na mstari ukiangalia hiyo ni sentimita 75. Lakini pia sifa pekee ya mahindi haya ya mbegu yanapokuwa yanaletwa, wanaita parent seed kwa neno la Kilugha. Kuna aina hizo zinatofautisha kabisa tangu mwanzo kabla hatujaja kupanda kwamba hii ni dume, hii ni jike. Kwa hiyo tayari tunapokuja kupanda tuna set mashine yetu ya kupanda, tunaweka kwamba hii line ni ya dume, hii ni ya jike. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi sana kuweza kuchanganya
Kwa hivyo mnakuwa na dume na mnakuwa na majike.
jike. Yes.
Imekaa kitaalam sana, inawezekana pia hata mtazamaji hapo anaweza asielewe utaalamu huu wa uzalishaji wa mbegu una uratibu wake kama uko namna hii, lakini tutaenda taratibu mpaka tutaelewa tu. Nataka kujua pengine haya madume sasa ambayo tayari nyinyi mmeshayavuna yanafikia hatua gani ndo mnayatoa?
Haya mahindi yote kwa pamoja yanatoa mbelewele. Majike ili yaweze kuchavushwa na dume, tunahakikisha mbelewele zote zinatoka. Madume haya, yes, madume na majike yote yanatoa mbelewele kwa pamoja, lakini ili tuweze kupata mbegu halisi, yani pure seed wanasema, haya mahindi jike yanatakiwa yachavushwe na dume.
Madume na majike.
Kwa hiyo punde jike linapoanza kutoa mbelewele tunaitoa, ila dume mbelewele yake inabaki ili iweze kuchavusha hindi jike. Tuna utaratibu wetu wa kufuatilia kwamba uchavushaji ukiwa umeshakamilika ndipo tunaweza kukata haya madume yatoke, ili kuepusha baadaye tunapokuja kuyavuna tusije tukachanganya na mahindi mazuri ambayo ni mbegu jike Iingie sokoni.
Mimi nitakuomba radhi, maswali hapa yatakuwa yanakwenda mbele na kurudi nyuma.
Naam.
Huu ndo mstari wa mahindi na haya.
Naam, Jacqueline. Yes. Ndio.
Umesema awali kwamba mnakata mbelewele kwa maana kile cha juu.
Tunatoa mbelewele kama ilivyo, tunainyofoa toka juu kabisa upande wa majike tu.
Mnanyofua kwa upande wa majike. Tuanze kwenye uchevushaji, unafanyikaje? Sasa tunaweza tukasogea hapa. Kwani ukishika yana shida?
Hayana tatizo.
Sisi kijijini huwa tunamenya hivi kujua limekomaa, unamenya kidogo alafu unaangalia.
Yes.
Sasa nataka kujua, twende kwenye swali letu kwamba nyinyi mnatoa mbelewele kwa maana ya haya ya jike.
Ndio.
Uchevushwaji unafanyika kwenye muhindi kabisa ama ule uchevushwaji kati mnaacha madume inakuwaje hapo?
Huu muhindi uonavyo, hii ni sehemu ambayo inachavushwa. Kwa hiyo mahindi dume yanapokuwa bado yangali, chamvua yake ile pollens wanasema kwa neno la kitaalamu.
Ambayo inakaa juu sasa.
Ile yes, inakuwa sasa inakuwa haitoki hapa kwa sababu hii tunakuwa tumeshaitoa. Baada ya kuwa tumetoa, maana yake tunachamvua ama pollens zinazotoka kwenye mahindi dume tu, ambayo yanatakiwa yaje zile pollens zake zidondoke kwenye hii kitaalamu wanaita silk. Ikishakuwa imedondoka hapa, basi inaingia ndani ya hili hindi. Baadaye ndipo uchavushaji unafanyika, unakuja kuta huu muhindi umebeba vizuri. Angalizo, inapotokea kwamba hili hindi halijabeba vizuri, maanake pollination inakuwa haikufanyika vema. Kwa hiyo utakuta kipindi unaishi, umesema unaishi kwa bibi. Ukiangalia huu muhindi ukimenya kwa ndani unakuta haujabeba vizuri, punje moja, mbili, tatu zinahesabika. Maanake pale dume zinakuwa hazikufanya kazi kwa ufanisi. Utajuaje kama pollination ama uchavushaji umeshakamilika? Hizi silk huwa zina kawaida kuanza kukauka. Ile ni dalili tosha kwamba pollination tayari imekwisha kamilika. Ndio maana yale madume sasa ikishafikia hiyo hatua tunafanya kukata kwamba kazi yake imekamilika.
Na mnavokata pengine mnakata ikiwa tayari ni mahindi ama ile mnakuwa hamuijali kwamba itakuwa ni mahindi yamekomaa hajakomaa ama inakuwaje?
Hicho huwa sio kigezo sana kwetu. Tunazingatia kwamba uchavushaji umefanyika, lakini huwa inafikia mara zingine yanakuwa tayari yameshakomaa kabisa, unaweza ukauvunja ukaenda ukapika kande ukachoma, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yes.
Tukiangalia hapa kwa mfano kuna mistari 1, 2, 3, 4 kama 5 hivi.
Yes.
Lakini madume yanakuwa ni kama mistari miwili.
Miwili.
Ni rahisi kiasi gani kuchevusha kwa utaratibu huu?
Sasa hii inazingatia na aina ya mbegu. Kuna mbegu zingine ni kweli utakuta hapa kuna laini.
Naona hamna na haya hamna haja nayo, ndio maana yako mengi chini.
Haya unaweza ukachukua tu ukaenda kwenda kukaanga, sasa hivi ameshakauka. Yes.
Tunaweza tukaendelea.
Sasa hii inazingatia sana aina ya mbegu ambayo tunakuwa tumepanda kwamba ni mbegu gani. Tukienda mashamba mengine utaona utakuta kuna laini au mistari, sorry, mistari mitatu kutoka kwenye hizi laini za dume, lakini hapa kuna laini sita, mistari sita kutoka kwenye laini ya dume. Sasa hii ni miongozo ambayo inatakiwa izingatiwe kitaalamu kwa kuzingatia aina gani ya mbegu.
Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, tukiwa katika wilaya hii ya Kilolo, mashamba haya ya kampuni ya Rutuba Tanzania Limited wakiwa wamefanya kazi kubwa kweli kweli, na mambo mengi hapa ni ya kitaalam zaidi. Tunatizama swala zima la uchevushaji. Huo ndio mstari ambao tayari madume yamekatwa, lakini tunaye mtaalamu hapa, nisiwe msemaji wake bwana. Sasa tukaingia kidogo hapa.
Yeah, asante.
Mtu anaweza kajiuliza, amezoea uchevushaji unafanyika wakati mwingine na nyuki, labda nyuki anatoa, labda wanang'ata uwaili, anakuja huku, ndio uchevushaji unatokea. Hapa utaalamu huu kama sijaupata vyema hivi.
Ni kweli kwa namna moja ama nyingine wadudu kama hao wanachangia kwenye swala zima la uchavushaji, lakini sio kwa kiwango kile ambacho muhindi wenyewe unaweza kufanya huo uchavushaji, vinginevyo ufanisi hautakuwepo. Ndio tunarudi pale pale kwamba ikitokea hili hindi la dume halijaweza kuchavusha vizuri hindi jike, basi utakutana na yale mahindi ambayo yanakuwa hayajabeba vizuri.
Kwa hapa mnategemea upepo zaidi ama mnategemea nini?
Upepo kwa namna moja ama nyingine unachangia kwa sehemu kubwa, kwa sababu kama uonavyo hizi laini umeona ziko nyingi, mistari iko sita kutoka ilipo laini ya muhindi wa dume. Sasa ili uchavushaji huu uweze kufanyika kifanisi zaidi, basi upepo ukiwa unafanya kazi unasaidia sana kuhakikisha hizi pollens zinafika kwenye mahindi yote kwenye hii mistari mingine iliyobaki.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa lugha moja hapa ni upepo unategemewa zaidi.
Upepo pia una kazi yake muhimu sana kwa ajili ya kufanikisha uchavushaji.
Na baada ya kutoa upepo, njia gani nyingine ambayo mnategemea pengine uchevushaji ufanyike?
Kwa kweli hapo sasa Mungu anatakiwa afanye kazi yake.
Na mtazamaji, karibu tuingie ndani ya shamba hapa tuendelee kujifunza masuala haya. Kidogo yamekaa kitaalamu. Kama hujaja shambani bwana, Inakuwa ni ngumu. Na kwa mtazamo tu yamebeba kwa.
Yeah, kwa kweli wewe mwenyewe kama unavyoona hali sio mbaya sana. Hapa kazi kubwa imefanyika.
Na hii sasa ni mbegu jike tunasema.
Yes, haya ni mahindi jike ambayo yamebaki kama unavyo, makuzi yake sio haba sana. Yes.
Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine nyinyi hamtengenezi mbegu dume.
Mbegu dume hiyo ni kazi nyingine Jacqueline. Sisi tunapokea mbegu dume na jike, tunazalisha, tunabakiwa na mbegu jike ambayo sasa ikifika sokoni unaulizia mbegu inaitwa hybrid. Basi ndo hii inakuwa imeshaandaliwa kitaalam kabisa, inawekwa kwenye packets ambazo unazihitaji kwa kilo 2, kilo 50, unaenda kuendelea kufurahia maisha ya kilimo.
Yana muda gani haya?
Haya mahindi mpaka sasa yana takriban miezi 3.5.
Miezi 3.5.
Yes.
Tusaidie embu katika hatua za mwanzo, labda pengine namna mnavyohudumia shamba mpaka muhindi unaonekana hivi,
Mpaka mahindi yanafikia hii hatua, ndugu mtazamaji, tunafanya kazi kubwa kidogo. Tunapoanza kupanda, tunapanda kwa kutumia mbolea aina ya DAP au aina ya Otesha. Tunachanganya na mbolea nyingine inaitwa zinc, nyingine inaitwa boron. Hizi ni micronutrients au trace element.
ambazo zinapatikana kwenye maduka.
Yes, zinapatikana kwenye maduka, lakini mara nyingi sana huwa ni kwa oda maalum. Tunachanganya hizo mbolea kwa pamoja, tunapanda. Tunatumia mifuko 3.5 kwenye ekari moja. Baada ya hapo, ikifika muda wa wiki 2, tunakuja kukuzia na mbolea inaitwa Amidas kwa jina, lakini sana sana ndani yake ina nitrogen. Tunakuzia kilo 62 mpaka 75, inategemeana na hali ya shamba ikoje, kwa sababu shamba letu inaendeshwa kitaalam zaidi. Kwa hiyo tunakuwa tunajua tunapotumia mbolea hii kwa nini tutumie na kwa nini tusitumie hii. Kwa hiyo tunakuzia aina hiyo ya mbolea ndani ya wiki la pili mpaka wiki la tatu. Baada ya hapo wiki la 4, la 5, la 6 tena tunakuja tunakuzia. Tukifika wiki la 12 tena tunakuzia mara ya mwisho, ambayo ndio huwa inakuwa tayari mahindi yamefikia hatua ya kuchanua na kuweza kufikia hii hatua.
Kutoka muhindi mmoja na muhindi mwingine mnapimaje hapo?
Nilikwambia mwanzoni kabisa kwamba tuna planter au mashine ya kupandia, ile imefanyiwa settings maalum kutoka mstari huu mpaka mstari huu, nilikwambia ni sentimita 75. Halafu pia ndani ya ile planter, kwa sababu imeandaliwa kitaalam, ina namna ya kuiset kuonyesha kutoka muhindi mmoja mpaka mwingine udondoke kwa distance gani. Distance yetu hii ni sentimita 15 mpaka 20.
Mnasubiria yakauke hapo manake.
Barabara.
Masoko yenu makubwa yako wapi?
Mbegu hii napenda nikutaarifu ndugu Jacqueline Silemu kwamba tunalima kwa mkataba na kampuni ya Seedco. Kwa hiyo punde sisi tunapokuwa tumeshayakausha, tumeyavuna, tumeyaweka vizuri, yanasafirishwa kwenda kampuni hii ya Seedco, wana warehouse zao huko Arusha kwa ajili ya kufanya processing za mwisho na kuweza kuipeleka sokoni.
Kwa manake yapo sokoni.
Kwa sasa siwezi kukwambia yako sokoni, yako shambani.
Tunakwenda kuvuna sasa, yako shambani lakini yatakwenda sokoni na yanauzwa nchi nzima.
Yatakwenda sokoni punde, nchi nzima mpaka nchi za nje saa zingine.
Mimi nikushukuru na nafikiri sasa tuhamie upande wa pili kwenye mahindi ya kwa ajili ya chakula.
Asante sana.
Na imani kutakuwa hakuna mambo mengi kama hivi.
Asante Jacqueline.
Tunaweza tukahamia upande wa pili. Tuwe nipeleke.
Asante, asante sana, karibu kajionee mambo yalivyo.
Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu, kama nilivyokueleza awali tu, tunaendelea kujifunza masuala mazima ya kilimo cha mahindi. Mtaalamu tuko naye na tutaendelea kuwa naye katika wilaya hii ya Kilolo. Hii ni Shamba Lulu na tumeangalia namna ambavyo wanalima mahindi haya kwa ajili ya mbegu. Upande huu alitueleza awali. Nipeleke bana, wewe ndio mwenyeji.
Karibu.
Nisije nikaingia hapa nikashika mbelewele nikaambiwa umeshaharibu muhindi. Upande huu ndio ambao tuna mahususi kwa ajili ya mahindi kwa ajili ya chakula.
Karibu. Mahindi ya chakula.
Mimi nafikiri tuanze tofauti ya kilimo cha mahindi ya mbegu na mahindi ya chakula, tuanzie hapo.
Tofauti kubwa ambayo ipo kwenye mahindi ya mbegu na mahindi ya chakula, moja ni kwamba mahindi ya mbegu yanakuwa na aina mbili, yani dume na jike. Pili, jike linachavushwa kwa kutumia aina ya dume. Tatu, dume ikishamaliza uchavushaji tunatoa mahindi hayo ya dume, yale mengine yanaendelea kutunzwa kama inavyotakiwa. Mahindi ya chakula haya upandaji wake ni ule ule, hakuna tofauti sana, mbolea ni zile zile, ila tu haya yanajichavusha yenyewe, na ndiyo tofauti kubwa iliyopo kati ya mahindi ya mbegu na mahindi ya chakula.
Mtu anaweza akajiuliza kwa sababu ukitizama tu mahindi yenyewe, Kiswahili kizuri ni wanasema sijui yamenawiri tufanye hivyo ama yamebeba vizuri. Sehemu kubwa mahindi hapo kwa mawili mawili, ni aina ya mbegu ama ni aina ya upandaji ama vyote kwa pamoja?
Vyote kwa pamoja, lakini pia ni utaalamu na utunzaji wa shamba. Mbolea gani utumie, dawa gani utumie, aina ya mbegu pia unayokuwa unatumia lazima izingatiwe, vinginevyo kufika hapa sio kazi rahisi.
Kwa hivyo hapa mnavuna maduke na majike,
Hapa hatuna madume,
ni majike peke yake.
haya ni majike peke yake. Ni ile hybrid niliyokuambia kwenye mahindi yale ya jike kutoka kwenye mbegu. Hii ikienda sokoni ni hybrid seed au mbegu ya hybrid. Ukinunua ile ukija kupanda, basi haya ndiyo matokeo yake.
Ikitokea mtu pengine ameamua haya ndo ya iwe mbegu, nakuwaje
Haitawezekana. Kwa sababu gani? Cha kwanza, ili iweze kuwa hybrid, ili wewe uweze kuuziwa mbegu iliyo bora, lazima izingatie utaalamu ule ambao nimekupa kwenye kilimo cha mbegu. Lazima hii hybrid iwe imechavushywa na mbegu dume, lakini haya yameshajichavusha yenyewe, kana kwamba kitaalamu hauwezi kutumia kama mbegu. Unaweza, lakini changamoto ambayo unaweza kuipata, uzaaji wake hauwezi kuwa kama ile mbegu ambayo umeipata.
ambayo umeitarajia?
Yes.
Awali katika wakati unaelezea upande huu wa mahindi kwa ajili ya mbegu ulisema mnaotesha bila kulima shamba. Hebu tuzungumze hilo katika upande huu. Tunaweza tukatembea, maana nafasi ni kubwa, shamba lenu ni kubwa kweli kweli. Tutatembea mtazamaji kwa kadiri ya tunavyoweza, kwa sababu kutembea heka 1500 na yenyewe ni kipengele.
Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi Jacqueline.
Ehe, kwenye huku mnavyootesha, mnasema upande huu pia kwa mlimi, hii inakuwaje hatua za awali?
Hatua za awali hatulimi, na hii ni kwa sababu tu ya kuendelea kulinda hali ya udongo isiweze kuharibika, halafu pia kulima mara kwa mara labda ni hali ambayo inaruhusu mmomonyoko. Sasa sisi ili tuweze kufanikisha muhindi uweze kufikia hii hatua kama unavyoona yamenawiri sana, umekiri, ni kwamba ile planta yetu kama nilivyokuambia kwamba ni ya kitaalamu kidogo, inahitaji wewe umeenda shule kama ulivyosema umeenda shule, ina mfumo tuseme wa awali kabisa. Pale mbele ina jembe dogo ambalo linafanya kazi ya kutindua ni sehemu gani mbegu inakuja kudondoka. Baada ya hapo mbolea itawekwa, ikishawekwa mbolea itakuja kudondoshwa mbegu, mbegu ikishadondoshwa kule nyuma tena kuna mfumo mwingine unaofanya kama kufukia kidogo, basi upandaji unakuwa barabara.
Umekuwa barabara. Asante sana. Nataka kujua pengine kama mna dirisha la utoaji wa elimu kwa wananchi wanaozunguka eneo hili.
Ndugu mtazamaji na mwandishi wa habari ndugu Jacqueline Silemu, kwa kweli kampuni yetu ya Rutuba iko wazi masaa yote, dakika yote, bila kujali mkulima mdogo, taasisi aidha za elimu ama si za elimu, kwa ajili ya kuweza kuwaelekeza ni namna gani tumeweza kufika hapa. Nia yetu ni kila mmoja aweze kuona au aweze kufanikiwa kwa njia ya hiki kilimo cha kitaalamu.
Kabla sijakwenda kuzungumza na maafisa pengine kilimo kutoka mkoani, nataka kujua kuna madhara yoyote ukila mhindi wa kuchoma wa upande huu wa mbegu?
Haya mahindi ya mbegu hayana tofauti na mahindi ya chakula. Sema tu tayari hapo vigezo na masharti kuzingatiwa kwamba haya yanazalishwa kwa ajili ya mbegu. Kwa hiyo hatupendelei na sio utaratibu kabisa, kwani inaweza kutuharibia taratibu.
Taratibu. Hekari moja pengine kwenye upande wa mbegu na hekari moja kwenye upande wa mahindi ya chakula, pengine mnavuna kwa kiasi gani
Kwenye mbegu tu msimu huo ukiwa umefanya vizuri, tunavuna tani 4 mpaka tani 6 kwa hekta moja.
kwa hekari moja?
Hizo ni hekari 2.5. Kwa hesabu rahisi tuseme ni gunia 18 mpaka 24 kutoka kwenye eka moja ya mahindi ya mbegu.
Upande huu
Upande wa mahindi ya chakula rekodi yake inaenda juu kidogo kwa sababu mahindi yale ya dume yanakuwa hayajatolewa. Kama unakumbuka nilisema kule tunatoa, kwa hiyo sikuweza kukwambia mahindi ya dume kwenye shamba la eka moja inachukua kama robo. Na kumbuka hayo yote yanakatwa. Yes, kwa hiyo huku kwa sababu tunakuwa tujakata, basi tunatoa tani 6 mpaka 7 mpaka 8, inategemeana na msimu unapokuwa umefanya vizuri,
ambako ni gunia ngapi hizo?
ambazo ni gunia 80 mpaka 90. Ukigawanya kwenye 2.5 basi unapata kama gunia 35 mpaka 42 kwa eka moja.
Umetisha sana.
Habari hiyo ya mjini.
Hongereni sana kwa kazi kubwa hiyo.
Asante.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Shamba Lulu, kama ndio kwanza tu unajiunga nasi, kipindi hewani ni Shamba Lulu. Kubwa zaidi ni kukuletea tu elimu, na leo elimu yetu itajikita zaidi kwenye masuala mazima ya kilimo cha mahindi. Umesikia mengi kutoka kwa msimamizi wa shamba hili la Rutuba Tanzania Limited akikufunza namna ambavyo wanazalisha mahindi kwa ajili ya chakula, lakini vile vile mahindi kwa ajili ya mbegu. Kwa mtizamo tu ni juhudi kubwa, na hiyo ndio elimu ambayo umeweza kunufaika nayo katika kipindi hiki cha Shamba Lulu. Moja kwa moja nitakwenda kuzungumza naye hapa afisa kilimo kutoka mkoani Iringa ambako ndiko tumeweka kambi hivi sasa, na malengo makubwa ni kutizama mikakati ya serikali katika kusaidia wawekezaji, lakini vile vile namna wanavyoweza kufikishia elimu hii wananchi wengine wa Iringa, lakini vile vile hali kadhalika maeneo mengine ya Tanzania, ili waweze nao kulima kwa tija kama ambavyo Rutuba wameweza kufanikiwa. Mimi ni Jacqueline Slem, moja kwa moja twende tukazungumze na afisa kilimo kutoka mkoa wa Iringa. Mnajisikiaje mkitizama pengine uwekezaji kama huu?
Kwa kweli yani kama mkoa tunajisikia vizuri kwa sababu tunajivunia uwepo wa wawekezaji ambao wanaonesha kwamba wanatusaidia kwamba wanatumia teknolojia mbalimbali ambazo ndizo zinazohitajika katika kilimo, ili wananchi ambao wanazunguka katika maeneo haya wanaweza kujifunza kitu kutoka kwao ili waweze kuongeza uzalishaji katika mazao yao ya chakula.
Ni kwa namna gani mnashirikiana nao pengine katika kuwapa, lakini vile vile hata nyinyi kupokea masuala mazima ya ulimaji huu kwa njia za kisasa?
Kama serikali lakini ya mkoa, ushiriki wetu ni katika kuwawekea mazingira wezeshi wawekezaji katika mkoa wetu ili waweze kuwekeza kwa amani, lakini bila bughudha yoyote, ambapo mara nyingi huwa tunakuwa na vikao mbalimbali pamoja nao kwa ajili ya kupokea changamoto zozote ambazo wanakuwa wanakumbana nazo, ili mkoa uweze kuzichukua na kuweza kufanyia mchakato wa kuzichakata, ambapo kama ni mkoa unaweza kuchakata, tunaweza kufanya uchakataji wa changamoto zao na kuzitatua, lakini pale ambapo inawezekana inahitaji utatuzi wa serikali kuu, ina maana tunayapeleka sehemu husika.
Tunafahamu nyinyi ni wataalam wa sekta ya kilimo, lakini wanasema mwalimu mzuri yule ambaye anajifunza kila siku. Teknolojia inaondoka. Pengine ipo rumu hapa ya wanawapa nafasi ya ninyi muendelee kuchukua zaidi na zaidi, kwa maana ya elimu, yani nyinyi mnanufaika kielimu hapa wanavyowekeza.
Kitaratibu ni kwamba mwekezaji anapokuwepo eneo fulani anatakiwa aweze kuimpart ile ujuzi ambao anautekeleza katika shamba lake kwa wakulima wanaomzunguka. Kwa hivyo tunaamini kwamba wale wanaomzunguka wanakuja kujifunza katika shamba hili, kama alivyosema mtaalamu mwenyewe wakati anaongea kwamba wenyewe wako na room ya kuweza kumkaribisha mtu yeyote kufika kwenye shamba na kuweza kujifunza. Ina maana ni mkulima mwenyewe kuja kufika sehemu husika na kuweza kupata elimu ile ambayo anaona kuna mabadiliko katika mashamba ya wawekezaji.
Ipi nafasi ya mkoa hasa kitengo hiki cha kilimo kwenye kusukuma elimu hiyo kwa wananchi kwamba kumbe wanayo nafasi ya kuja kujifunza hapa?
Ni kupitia wataalamu wetu ambao wako katika maeneo husika, kwa sababu mtaalamu ambaye yuko katika eneo husika ni yule ambaye anakuja, anaweza kaja akajifunza akapeleka elimu katika eneo ambalo analihudumia. Tuna wataalamu katika ngazi ya halmashauri, tuna wataalamu katika ngazi ya kata, tuna wataalamu katika ngazi ya kijiji. Kwa mfano katika kijiji hichi cha Mawambala, ina maana kuna mtaalamu ambaye yuko mahali hapa ambaye anatakiwa aje afike katika eneo, anajifunza, anapeleka ile elimu katika eneo lake. Kama mkoa sisi ni wasimamizi wa hawa watu wote. Kwa ina maana pale ambapo yani kuna fursa kama hizi tunashauriana na watu wanaohusika katika ile eneo, kama ni halmashauri, wataalamu walio chini yao wana haja ya kuweza kuwawezesha waweze kufika muda mwingine kwa ajili ya kupata ule ujuzi wa tunasema ujuzi kazini. Anakuja anajifunza, then wanaenda kupeleka elimu.
Taarifa za awali zinaonyesha nini? Pengine maafisa ugani wenu huko katika ngazi za chini wanaleta ripoti gani kwamba hichi ambacho nyinyi mnakitaraji wafanye pengine wanakifanya kwa kiasi gani?
Wataalamu wetu wanaleta ripoti kwamba wale wakulima ambao wako katika maeneo ambao wawekezaji wapo wanaofanya vizuri, wakulima pia wameweza kuimprove uzalishaji. Hauwezi ukafikia uzalishaji kama wanavyozalisha wenyewe, lakini kuna mahali ambapo wamefika, wametoka sehemu fulani wameenda sehemu fulani.
Na hatua imepigwa.
Kwa sababu ukiangalia Matunzo ambayo yanafanyika hapo, ukimpelekea mkulima mdogo, ila sometimes inakuwa kidogo ni shida, lakini anaweza akakua akaenda mahali fulani kwenye uzalishaji wake.
Lakini angalau wanakuwa na nyinyi mnaridhika.
Tunaridhika kwa sababu anakuwa na improvement.
Zungumza na wana Kilolo hapo, unawashauri nini wanavyoona uwekezaji kama huu, wasiwe na hofu, waje. Hili shamba ni sehemu ya eneo lao pia. Zungumza nao hapo.
Mimi nafikiri wananchi wa halmashauri ya Kilolo ni fursa kwao kuja kufika katika shamba la Rutuba Farm kujifunza, kwa sababu hapa kuna mambo mazuri ambayo yapo. Kama mlivyosikia mtaalamu alivyosema, uzalishaji uko juu. Kwa na sisi kama mkoa tunashauri wakulima wetu waweze kupata elimu mbalimbali kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kama mkoa tuna lengo la moja, malengo kama mawili, kwamba mkulima anatakiwa kupitia kilimo chake anachokifanya aweze kuzalisha, kupata chakula cha kutosha, lakini kingine aweze kuuza ili aongeze kipato chake. Na akiongeza kipato chake tuna uwezo wa kuongeza, kubadilisha hali ya lishe katika mkoa wetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, tunashukuru.
Nikushukuru moja kwa sababu pia mmeweza kusaidia wakulima hapa, lakini nyingine kwa sababu mmeweza kutufikisha hata sisi ITV tukafika Kilolo.
Tunashukuru.
Asante.
Karibuni sana na nyie mnatakiwa kuja kujifunza mahali hapa.
Mimi nimesha naondoka nayo.
Amina.
Asante sana. Na mtazamaji wetu wa kipindi cha Shamba Lulu ni afisa kilimo kutoka mkoa wa Iringa, lakini pia awali tuzungumza na msimamizi wa shamba hili la mahindi kutoka katika kampuni ya Rutuba Company Limited, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kukuletea mafunzo ama elimu hii ya masuala mazima ya kilimo. Tumetizama hapo mahindi kwa ajili ya mbegu, lakini vile vile mahindi kwa ajili ya chakula. Hatuna la ziada. Mimi ni Jacqueline Slem na kwa niaba ya timu nzima alifanikisha kipindi hiki tunasema endelea kuitizama ITV, na hiyo ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.